Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu wapenzi Waislamu na wasiokuwa Waislamu, pia nyinyi wote nawasalamia na wasalimu nyinyi wote wasiokuwa Waislamu. Bwana, amani ya Bwana iwe pamoja nanyi. Ndugu wapenzi mnaonisikiza, mada yetu tunayoendelesha sasa hivi ni kwa nini majini wengine wanaishi baharini na wengine wanaishi duniani au wanaishi hapa ardhini. Kuna wale viumbe ambao wanaitwa majini, historia yao ni ndefu zaidi na historia yao ni ngumu sana. Mwenyezi Mungu ameumba majini na akaumba na wanadamu kwa ajili ya kumwabudu. Walakini viumbe hawa walikuwa wajeuri na viumbe hawa wakawa wajanja zaidi, lakini ujanja wao ilikuwa ni mtihani. Walikuwa wajeuri sana hawa viumbe. Ndipo Mwenyezi Mungu kabla hajaumba wanadamu, hawa viumbe ndio walikuwa hapa duniani. Lakini hawa viumbe walipo muasi Mwenyezi Mungu, Allah tabaraka wa taala alituma malaika watatu, Jibrilu, Mikaili na Israfil. Hawa malaika watatu ndio malaika waliochaguliwa na kupewa kazi ambazo zilikuwa ngumu zaidi, na hayo yote tutayazungumzia. Lazima tufahamu kisa hichi, kwa nini hawa viumbe Mwenyezi Mungu aliwatandika, alituma malaika kwa uwezo wake, malaika wakawa na nguvu za kuwafukuza, lakini tukasalia na viumbe wengine hao wasioonekana wakasalia hapa ardhini. Hayo ndiyo mada yetu ya leo. Hawa majini Mwenyezi Mungu walipofikia kiasi ya kumuasi Mwenyezi Mungu, Allah tabaraka wa taala aliamuru hawa malaika watatu, Jibrilu, Mikail na Israfil, wakaja hapa duniani wakawatandika na wakapewa fimbo kuwatandika hawa viumbe. Lakini hawa viumbe wote waliokuwa na uwezo wa kutembea waliweza kuingia kwa baharini, na waliwatandika, na Mwenyezi Mungu akaamuru wote makao yao yawe ni baharini. Walakini tulisalia na kiumbe kimoja ambaye kinaitwa Ibilisi. Ibilisi alikuwa ni mdogo sana, hakuwa na uwezo wa kutembea, na huyo kiumbe alikuwa anamtukuza Mwenyezi Mungu, kalimati ya la ilaha illa Allah. Hawa malaika watatu walikuwa na uwezo wa kufukuza wale viumbe wote walioasi Mwenyezi Mungu, lakini hiki kiumbe juu kilikuwa kitoto, hiki kijini walikichukua na wakarudi nacho mbinguni. Allah tabaraka wa taala aliwauliza, niliwaamuru mkapige majini wote waende baharini, imekuwaje mmerudi na hiki kiumbe kingine? Imekuwaje mkabeba huyu jini mwingine na kuvunja amri kurudi nacho hapa mbinguni? Wakasema, tumeenda kule duniani, majini kazi uliyotupa tumefanya, isipokuwa tumepata huyu kiumbe ambaye ako na mfano karibu wa binadamu. Huyu kiumbe, huyu malaika tumempata, lakini alikuwa anakuabudu wewe, anakusabihi wewe, na ni mtoto mdogo. Hicho ndio tulifanya tumbebe na tumulete hapa ndio tuweze kuambatana na yeye, tukaja na yeye. Mwenyezi Mungu akawakana na akawaambia, mumemleta lakini huyu kiumbe hawezi kuwa mzuri huyu. Lakini ila kwa sababu mmemleta sawa sawa, kiacheni kikae pale kwa muda, nyinyi wenyewe mtajionea. Kile kiumbe, kile jini kikakuwa kikimjua Mungu, kinamsabihi Mwenyezi Mungu, kikakuwa pia kikawa kizima. Hii dunia sasa ikasalia ikabaki bure, hakukukuwa na jini yoyote. Majini wote walikuwa wamezamia baharini. Hiyo ndiyo yalikuwa makao ya majini hadi paka sasa hivi. Wale majini wakasalia baharini na hii dunia ikabaki ikiwa bure, hakuna kiumbe chochote baada ya majini kuondoka. Ndipo Allah Tabaraka wa Taala aliweza kukaa na akaleta hesabu ya kumuumba mwanadamu. Allah Tabaraka wa Taala alipohitaji kumuumba mwanadamu, tena bado vile vile alitumia hawa malaika watatu. Alitumia Jibril, Mikail na Israfil. Akawatuma wakuje hapa duniani wakapeleke udongo mbinguni. Allah anataka kuumba mwanadamu. Kwanza Jibril, kwanza wakatuma Jibril. Alipokuja hapa duniani akashika udongo. Udongo ukaongea, inajikinga na Mwenyezi Mungu. Udongo ilipoongea, malaika Jibrilu alisituka. Kwa nini udongo imeongea inajikinga na Mwenyezi Mungu? Inaambia Jibrilu usinishike. Jibrilu akarudi kwa Allah akasema kuwa ya kwamba Allah, umenituma niende nikuletee udongo ardhini, lakini mchanga imeongea, inajikinga na imenikataza nisiuguze. Hayo ndiyo maajabu niliyoyapata hapa duniani, kama niliyopata kule duniani. Kwa maana sasa alikuwa mbinguni, alikuwa anazungumzia aliyokumbana nayo hapa duniani. Jibril alirudi bure, na alipofika kwa Allah, kama hajaenda na udongo, akatuma malaika wa pili ambaye anaitwa Israfil. Huyo malaika ndiye atakuja kupuliza baragumu, huyo Israfil. Israfil alipokuja hapa duniani pia akashika udongo, majibu yalikuwa ni yale yale, usinishike, ninamuogopa Mwenyezi Mungu. Israfil akarudi kwa Allah akasema vile vile, udongo ukafanya nini? Ukanikataza. Allah akashindwa na hawa, mbona na watuma hawanisikizi? Akatuma tena malaika watatu ambaye anaitwa Mikail, malaika Olumbe, malaika ambaye sasa hivi ndiyo anaitwa Malakul Mauti, mjasiri, Akija kukutingiza ndugu yangu, kukutoa roho, unatoa jasho. Malaika wa nguvu, isipokuwa kama hawezi, nguvu zake ziwezi zikamshinda, ziwezi zikashinda za Jibril, kwa maana Jibril yeye ndiye amepewa mamlaka ya malaika wote. Lakini Jibrilu, Mikail ambaye anaitwa malaika Olumbe, ambaye anaitwa malaika Malakul Maut, huyo ndiyo alitumwa malaika watatu kuja hapa duniani kuchukua mchanga, kuchukua udongo. Alipofika hapa duniani kuchukua udongo, mchanga ukaongea, udongo ukaongea, ninajikinga kwa Mwenyezi Mungu usinishike. Naye malaika na yule malaika naye pia Mikailu naye pia akaongea, na pia mimi huyo Mungu mwenye najikinga, na pia mimi najikinga kwake, amenituma asije akanidhuru. Pia Mungu huyo mwenye najikinga ndiye amenituma nisije nikavunja amri yake. Kubali nikupeleke. Yeye ndiyo ameagiza nikupeleke kwake. Ndipo udongo ulikubali, ndipo Mikail akakusanya udongo 1, 2, 3, akaupelekea Mwenyezi Mungu. Ndipo naona sisi wanadamu tumeumbwa rangi tofauti tofauti. Ule malaika ambaye anaitwa Mikail alichukua udongo Nairobi, akachukua Kimilili, akachukua Mombasa, akachukua Amerika na akaupelekea Mwenyezi Mungu. Udongo ulikubali ukapoa na ukakubaliwa kuchukuliwa, kukusanywa na kupelekwa kwa Allah. Allah alipofikishiwa udongo alimuumba mwanadamu. Na usisahau kile kijini bado kiko kinaendelea kukua na kumtumikia Mwenyezi Mungu. Na ujiulize ni kwa nini wale viumbe vyote wakaambiwa wamsabihi mwanadamu na huyu Ibilisi akawa ni mwenye kukanusha. Hayo mada yote tunazungumuza na tutayafikia. Ni stori ndefu, lakini tutaimalizia leo insha Allah. Mwenyezi Mungu alipoumba mwanadamu, mwanadamu alikaa pale kama sanamu. Aliumba mwanadamu akatengeneza sura, akatuumba vizuri, akaumba mwanadamu vizuri. Alipomuumba akamwacha hivyo, lakini ameacha kama ni hapa pa macho, yani kama hapa hivi ametengeneza, amekuwa mwanadamu, lakini bado hajakamilika kuwa mwanadamu. Hapa ndani alikuwa ameacha shimo. Baada ya kutengeneza udongo ulikaa kwa muda fulani. Kile kijini kilikuwa kinashangaa, ni nini hichi Mwenyezi Mungu ameumba? Hakikuenda kuulizia, Kilikuwa kinashangaa, hii ni nini? Kinachukua kijiwe, kinapiga hivi, kinali, anasikia kitu kinafanya tu tu tu. Yule jini alishindwa, nini hii inalie nafanya tu. Baada ya Mwenyezi Mungu kuumba ile sanamu ya mwanadamu ikakaa kwa muda wa kadha, ndipo sasa alimaliza. Ilifika wakati Allah tabaraka wa taala ndipo alifulizia pumzi. Ndipo nasikia Mwenyezi Mungu akiamuru Alipoweka pumzi na akaamuru akasema kuwa, na kikawa kwa tamko, kwa idhini na nguvu za Mwenyezi Mungu. Huyo huyo ndiyo mwanadamu aliyeumbwa wa kwanza, Adam. Aliumbwa namna hivyo. Baada ya mwanadamu ama baada ya Adamu kuumbwa na kuwekwa pumzi, akaanza kutingika, kikaanza kufanya kazi, roboti ikaanza kufanya nini? Kufanya kazi. Sasa amekamilika, amekuwa binadamu. Adamu akaanza kufanya kazi, kwa sababu yeye aliumbwa kutoka utotoni, vile wewe unatoka unakuwa. Hapana, yeye aliumbwa tu sanamu full. Akishaumbwa alafu akakaa kwa muda fulani, alafu akawekwa pumzi, akawa sasa amekamilika bin Adam. Mwanadamu Allah tabaraka wa taala alipompatia pumzi ya kupumua kukamilika kuwa binadamu, akamsomesha na akamfundisha kila kitu ambacho kiko hapa duniani, akakiweka hapa kwa akili, na akawaita malaika wote, akaita viumbe wote waliokuwa mbinguni, malaika, hata kile kiumbe ambacho ni kijini kilikuwepo, akawaambia mumsujudieni Adam. Kwanza akaambia malaika wamtajie hizi vitu zote zilizoko hapa duniani. Malaika walisema subhanahu, sisi hatuna ujuzi zaidi yako, ila kile ambacho umetufundisha ndicho tunaweza tukakifahamu, na kile hujatufundisha hakukijui. Ndipo akawaambieni sawa sawa, mumsujudieni nani? Adam. Akaambia, yani kabla hajawaambia wasujude, pia akaambia Adam awatajieni vitu hizi vitu zote. Na Adamu akafanya nini? Akataja. Na hata kabla hajaumba huyo Adam, pia walikuwa washafahamishwa watafanya nini. Mungu ataumba mwanadamu. Malaika wote wakasujudu baada ya Adam kutaja majina yote ya vitu vyote, isipokuwa kile kiumbe kilichookotwa hapa duniani na kurudishwa kule mbinguni, ambacho kinaitwa hiki kijini Ibilisi, kikawa jeuri. Jina lake alikuwa anaitwa Ibilisi. Hilo ndiyo ilikuwa jina lake la hilo kiumbe. Na wakaambia malaika wasujudu, malaika wote wakamsujudia, lakini Ibilisi akasema, mimi siwezi kusujudia hiki kiumbe ambacho umeumbaumba tu hapa kwa matope tu, kafanya fanya hivi ukafanya fanya hivi kwa udongo, alafu ati sisi tukisujudie.
Na sisi ndio umetutakasa, sisi umetuumba kwa ndimi za moto? Siwezi. Ndipo hapo hapo Mwenyezi Mungu yule Ibilisi, ndipo sasa Mikail, Jibril na Israfil wakiwa pale, akawauliza, mumeona sasa? Niliwaambia tu huyu mtu ni mjeuri, hiki kiumbe ni kijeuri, hamukunisikia? Ndipo Adam kama ameumbwa, viumbe vyote vimemsujudia, Ibilisi amekataa, ndipo alilaaniwa na Mwenyezi Mungu. Kwa sababu wewe nimekuumba kwa ndimi za moto, nimekulaani na utaishi motoni milele daima. Ndipo pia huyo Ibilisi aliomba, baba yangu usinihukumu saa hizi, kwa maana kwa hawa viumbe uliowaumba kutakuwemo na wengine wajeuri kama mimi. Usinihukumu saa hizi baba yangu, nitakaa motoni mpaka kiama itakuja kufika lini? Allah akamsikiza na akaniambia, basi kuliko nikae motoni, nitume nije hapa duniani nitafute nini? Nitafute wafuasi. Ndipo muona saa hizi hadi mpaka saa hizi hicho kiumbe bado kiko hapa duniani kinatafuta wafuasi. Lakini kabla kijakuja hapa duniani, Mwenyezi Mungu akakipa makao bora ambaye yalikuwa ni makao yake ya kuishi. Akakipatia kiishi chooni, msituni, hata wengine wanaishingi makaburini, wengine wanaishi baharini ama juu ya bahari. Hayo ndiyo makao aliyopewa. Na akauliza, na ni vipi nitawatambua hawa viumbe wako, hawa wanadamu wako ambao umewaumba, ni vipi nitawatambua kuwa ni wafuasi wangu? Baada ya Allah kupea mwanadamu elimu na akili, Mwenyezi Mungu akasema kuwa ya kwamba hao utakaowatambua kuwa ni wafuasi wako, yoyote atakayefanya kitu bila ya kutamka jina langu kwa ulimi wake, akifanya jambo, huyo atakuwa ni mshirika wako. Ukienda chooni ukose kuomba dua, utawakuta wako kule, kwa maana makao yao iko kule chooni. Hayo hiyo chooni ilikuwa ni makao ya majini. Ukienda msituni ukakataa kuomba dua, utawakuta kule kule. Ndio maana hata waganga saa hizi wengi wao wanaenda msituni. Ukila chakula ukatee kusoma jina la Mwenyezi Mungu, bismillah, bismillah wa ala barakatillah, pia utashiriki na sheitani. Yaani Mwenyezi Mungu ametuhakikishia akatupa elimu na tukafundishwa ikra na tukaambiwa tusome ikra bismi rabbikal a'la, tusome kwa jina la Mola wetu, ili tuweze kuepukana na huyu sheitani, tusije tukawa mfuasi. Ukifanya tendo la ndoa unasoma dua, Ili uepukane na nani? Na huyu Ibilisi. Usije ukazaa vitoto vibaya, usije ukazaa vitoto kiburi. Ukifanya kila jambo lazima umtaje Mwenyezi Mungu Allah tabaraka wa taala. Ndivyo unaona saa hizi Ibilisi yeye ako hapa duniani, makao yake waliambiwa akae chooni, akae misituni, na yoyote atakayekula bila la jina la Mwenyezi Mungu ashiriki na yeye, huyo ni mfuasi wake, ale na yeye, kwa sababu alikuja hapa duniani lazima akula anywe. Ndipo naona usipoomba pia atashiriki na wewe, utakula na yeye. Wewe tu umuoni, lakini yeye anamuona. Yeye yana anakuona wewe, Allah mwenyewe anamuona, na wewe pia Sheitani Ibilisi anakuona, unashiriki na yeye kwa chakula. Usipoomba katika tendo la ndoa kujikinga na sheitani, Allah pia ukifanya tendo la ndoa ule jina nafanya pia tendo la ndoa, kwa sababu hukuepukana na yeye. Ukizaa watoto naye pia anazaa na wewe watoto, anazaa watoto pia, watoto wasiotajwa na jina la Mwenyezi Mungu, ila Mwenyezi Mungu mwenyewe atunusuru, kwa sababu wengine tunaweza tukaa tunafanya vitu bila ya kujua na kutambua, ama bila ya kuwa na elimu, kukosa kuitafuta. Na pia sheitani akapewa makao yake aishi ndani ya nguruwe. Sheitani alipewa makao yake akae katika nguruwe. Ndipo naona nguruwe kila wakati analia ni sheitani anakuanga amemshika masikioni, twende. Ndio naona sheitani nguruwe anakula anala hashibi. Makao yake yako ndani ya nguruwe. Sheitani anakaa ndani anakula na nguruwe. Wallahi sidhani kama kuna kitu nguruwe hakuli. Nguruwe hata ako na uwezo wa kukula chuma bora itoshe kwa mdomo. Ako na uwezo wa kukula hata mawe bora atoshe. Huyo katapila huyo. Hiyo trakta iko na uwezo wa kukula kila kitu. Kwa sababu gani? Ni sheitani ambaye anaishi ndani yake ndiye anamzungusha, anakula lakini hashibi. Umeona hata wewe mwenyewe mwanadamu usipoomba jina la Mwenyezi Mungu unakula lakini unasema ai, na hii nitashiba. Lakini ukisoma jina la Mwenyezi Mungu, wewe mwanadamu, hata ukila chakula kidogo na ukanywa maji utashiba, utaridhika, kwa maana unaikula peke yako, hakuna mwenye anakukimbiza. Kwa hivyo tushike neno la Mwenyezi Mungu kuwa kama ndiyo kinga bora ya kuepukana huyu ibilisi, na huyo ndiyo aliweza kusalia na akatumwa hapa duniani. Ibilisi ako hapa ardhini, na hiyo ndiyo njia aliyokujia hapa ardhini. Kwa hivyo ni vyema tuepukane na huyo ibilisi na pia tufate njia za Mwenyezi Mungu. Tushikamane na ibada na tuepukane na kauli za sheitani. Sheitani asikushinde nguvu. Sheitani asikushinde nguvu, kwa maana kazi yake yeye ni kuishiwishi tu. Ni wewe mwenyewe tu na upumbavu wako ndio unafuata. Alafu ukishatenda dhambi unasema ni sheitani. Sheitani siku ya kiyama atakuepuka. Atakusema mimi kazi yangu ilikuwa ni kukuishiwishi tu, lakini uamuzi ulikuwa ni baina yako wewe na nafsi yako. Kwa hivyo sheitani kazi yake ni kukuishiwishi tu, usiswali. Ah bwana, usiswali, we sikiza ngoma. Lakini sheitani hana uwezo wa kukuamulia wewe. Sheitani ako na mipaka kati yako wewe na nafsi yako na sheitani. Yeye anakuishiwishi tu. Kama ni asubuhi anafuliza masikioni uweze kupata usingizi.
Lakini ndio upate huo usingizi, pia wewe nafaa ujiamulie. Ukiona usingizi ni tamu, ukose kuwa na kutafakari. Hii usingizi mwenye alinipatia ni nani? Ni Allah, nalala kwa uwezo wake, na imefika time ya kumwabudu, wacha niende nimwabudu. Ukisikia adhani unasema acha nilale kidogo. Ama unafanya hivi, ukisikia wakiazini siku hizi tunafanya hivi tusije tukasikika. Na mwingine hata kando hiyo, ikifika wakati wa mchana unaweza kuwa haulali huko kwa biashara, sheitani anakuishiwishi tu, bwana usifanye kazi, fanya kazi, ibada hiyo achana nayo, hiyo utafanya. Unaweza swali hata kama ni kesho, ama ungeswali jana tu, jazie ya leo na kesho kutwa. Umeona? Hivyo hivyo ndio sheitani kazi yake ni kuishiwishi. Lakini mwenye kuamua ni nani? Ni wewe ndio kuamulia nafsi yako. Useme Mungu wangu ameniumba, amenipa afya, na niko hapa kwa uwezo wake, kwa idhini yake. Na haya yote ninayoyafanya, ninayoyamiliki ni kwa idhini yake. Wacha niende nikamtukuze, kama ni biashara, nikaitenge, nikaiweke pembeni, nikakimbie, niende nikamtukuze Allah kwanza. Kwa hivyo sheitani yeye ako tu, kazi yake ni kuishiwishi tu aweze kupata wafuasi. Ndio utaona siku ya kiyama atasema ako na mizigo yake, na pia wewe uko na mizigo ya kila mtu. Yeye ako na mzigo wake ni mmoja tu, alikataa kumsujudia nani? Adam. Lakini jiulize, kama Allah peke yake tu kuambia malaika wasujudie Adamu, Ibilisi akakataa akalaaniwa. Jiulize, na je, mimi ninaye muasi Mwenyezi Mungu nitahukumiwa kivipi? Sheitani ako na mzigo wake na ni mdogo tu. Na je, wewe mwenye uko na msiba ya kumuasi Allah, kumshirikisha Allah, utajibu nini? Usikubali sheitani atawala akili zako. Epukana na sheitani. Na kuepukana na sheitani ni kulazimisha nafsi kufanya vitu kwa lazima, kuabudu Allah kwa lazima, hadi paka nafsi izoee, hadi paka mwili izoee, hadi paka sheitani asema hata huyu, hata nikimuishiwishi huyu ni sana bure, hawezi kunisikiza. Paka sheitani ataepukana na wewe, ukiwa kama wewe ni mchaji Mungu, ikiwa kama wewe ni muabudu Mungu na muabudu Mwenyezi Mungu, sheitani atachoka na wewe, ataepukana na wewe na atakuacha aenda atafute wale wadhaifu imani zao za kuishiwishi. Jue kazi yake ni kuishiwishi tu. Sheitani hana uamuzi. Akikwambia fanya hivi, ndio naonanga anasema, mbona nifanye hivyo? Lakini ukifanya uanze kujuta, ni shauri yako. Yeye alikuishiwishi tu. Ukishatenda anaepukana na wewe, anaenda kwa mwingine. Hivyo ndio sheitani yupo. Kwa hivyo ndugu wapenzi mnaonisikiza, lazima tupiganie nafsi zetu kwa lazima. Lazima tuabudu Allah, tuabudu Mwenyezi Mungu kwa lazima. Lakini tukilegea legea katika mioyoni mwetu, katika nafsini mwetu, tutaangamia na sisi tutazama tukisingizia sheitani. Sheitani mwenyewe ulikuwa na yeye wapi? Ulisema sheitani alikudanganya. Ulimupata wapi akakudanganya ukakubali? Wacha kusingizia sheitani. Sheitani hana makosa, ni we mwenyewe ndio ulijiamulia. Ya alipita tu shu. Sijui ni swali saa ama ni siswali. Akaenda. Aona sema ni siswali. Yeye na akasema usiswali. Usipo ukiacha tu seme siswali. Anasema umeona sasa huyu ni mjinga. Nimemshinda akili. Lakini akipita shu useme ni swali ni siswali. Mwambie nikikosa kuswali alafu nifaidike na nini? We mwenyewe jiongeesha katika nafsi hivyo. Shaitani tena siku nyingine hata kuchezea, hata kukukaribia hivi. Hatukiona wakati wa ibada unasikia uzito, hakuna. Kwa hivyo ndugu wapenzi, Mnaonisikiza, hao viumbe walikuja hivyo, na pia hivyo hivyo ndivyo sisi tuliweza kuumbwa wanadamu na kuletwa hapa duniani. Na wale viumbe ambao wanaitwa ule Ibilisi aliweza kutambaa dunia mzima, alitambaa namna hivyo. Na yeye ako na uwezo kwa sababu alikuwa kiumbe moja. Naye akawa na uwezo, huenda alizaa. Yeye alitafuta jini mwingine wakazaana, wakawa ibilisi wengi. Juu kilikuwa kitoto kikawa kama vile unakuwa mtoto unakuwa na unazaa na mnazaana. Hivyo ndivyo Ibilisi alikuwa. Kwa hivyo ndugu Muislamu, simama na kauli moja ya takwa, muogopeni Mwenyezi Mungu. Jambo la pili, tumia nafsi yako kujilazimisha na kujipendekeza kwa Mwenyezi Mungu, utafaulu vita ya sheitani. Ukitaka kufaulu vita ya sheitani, kuwa na takwa, uchaji Mungu. Ya pili, lazimisha nafsi yako kumtumikia Mwenyezi Mungu. Ya tatu, fanya ibada kwa lazima. Ya nne, usikubali mtu akakushauri kuepukana na Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mungu yupo na ukitaka kumuona unamuonea kwa vitendo. Mungu huwezi kuona Mungu vile unasikianga wanasema ati nimeenda nimekutana na Mungu kwa ndoto. Mungu huwezi kumuona. Mungu unamuona kwa vitendo, aidha vitendo ya riziki, aidha vitendo ya afya, aidha vitendo ya amani, aidha vitendo kadha wa kadha. Ukiwa mchaji Mungu, ukifanya kila ambacho Allah anataka ufanye, uwe rafiki yake, hakuna siku riziki itakuwa ngumu kwako. Mutalishwa kama ndege. Hiyo ni aya mzima katika Qur'ani. Utalishwa kama ndege, utakunywisha kama ndege, kila kitu itakupata, itakukuta. Kutoka na mali yako Allah atapitia ndani, anakulisha, anakuruzuku. Ukiwa na vinguo vyako kama hiki kishati changu ukipeleka kwa barabara, unaweka hapo, unaambia customer lete 1000, wanatoa, wanashindwa, hii nguo zilikuwa imeraruka. Anafika kule na hii nguo mbona, kumbe Allah mwenyewe anataka akuruzuku riziki yako. Kwa hivyo ukiwa rafiki ya Mungu, naye Allah atakuwa rafiki yako. Jenga moyoni mwako nyumba, makao bora ya kumkaribisha Mwenyezi Mungu ndani ya moyo wako. Lakini ukijenga moyoni mwako nyumba ya kumkaribisha sheitani, wewe kila siku utaangamia kwa kuishi kwa dhiki, utaishi ukiwa mzinzi, utakuwa mzinifu, utakuwa malaya, yani tabia zote chafu, utakuwa mwenye hasira, utakuwa mchawi, mwenye wivu, yani tabia zote za sheitani zitakuwa kwako, kwa maana umejenga makao ndani ya moyo wako. Ogopeni Mwenyezi Mungu. Yeye ndiye ameumba mwanadamu, ameumba Adam na akamtoa ubavu akatengeleza Hawa. Hawa walikuwa wengi, wazae wajaze ulimwengu. Adamu ni mmoja, lakini akaumba Hawa, Hawa akawa wengi. Hakuumba Adamu na huyu, aliumba Adamu na Hawa, hawa wengine, hawa wanawake hawa. Kwa hivyo ndugu mpenzi mnayenisikiza, mawaidha yangu ya leo wacha yakome hapo, na pia tutaenda kwa mada mengine, ni kwa nini sisi tunazungumuza ama tunaomba Mwenyezi Mungu hakubali dua zetu, na ni kwa nini tukijaribu kukimbilia kwake tunashindwa kufika kwake. Hayo tena yatakuwa ni mada mengine nitayazungumuza ama tutazungumzia baada ya kipindi hiki. Tutakuwa na kipindi kingine. Usisahau kusubscribe na kulike Mawaidha ya Kiislamu by Sheikh Abraham Wekesa. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa taala wa barakatuh. Alhamdulillah.